Wanakuwa wanakifanya au wanachodhamiria kukifanya. Serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu, mkuu wetu wa nchi, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, imetoa maelekezo mahususi ya kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inaenda kwenye uchumi unaochagizwa na matumizi ya TEHAMA. Manake tunaenda kwenye digital economy. Digital economy inatokana na activities ambazo zitafanyika na watu ambao watakumbatia teknolojia. Na sisi ni mmoja wa wale ambao tunatamani sana kuiona teknolojia hii haituachi. Twende nayo. Japo tunajua pesi yake ni kubwa sana, lakini tutajitahidi kwenda nayo. Tunaweza tukahisi tumeachwa. Kuna mambo mengine ambayo yalitokea katika nchi za wenzetu miaka 20 iliyopita ndio tunahangaika nayo sasa hivi. Hatuwezi kujilaumu. Tusitumie muda mwingi kuangalia au kujilaumu. Tutumie muda mwingi kufikiria namna gani tutajinasua kutoka katika mkwamo ambao tulikuwepo nao. Na kwa sababu serikali imeshajipambanua, iko tayari kushirikiana na private sector, na Mheshimiwa Rais ameshaweka wazi na matendo yake yamekuwa yakijionyesha kila siku kuhakikisha kwamba basi tunakuwa na utaratibu mzuri wa kushirikiana. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais, kwa upande wetu wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, tuna sera yetu ya posta ya mwaka 2003, tuna sera yetu ya TEHAMA ya 2003 iliyohuishwa mwaka 2016 na sasa tunaenda kuihuisha mwaka 2023. Tunaendelea kurekebisha, lakini pia tuko kwenye mchakato wa kutunga sheria ya TEHAMA. Lakini sambamba na hayo, sasa tumeingia kuhakikisha kwamba tunakuja na sera ya startups, manake kwamba kampuni changa. Na bahati nzuri stakeholders katika kuhakikisha kwamba sera hii inakuwa shirikishi ni kuhakikisha kwamba wadau wote, key stakeholders wote wanashirikishwa kuhakikisha kwamba tunakuja na sera ambayo itakuja kutukwamua kutoka kwenye mkwamo ambao tumekuwa tukiupitia. Fortunately and unfortunately, startups zina maeneo mengi, hasa wale ambao tunajielekeza kwenye masuala ya mawasiliano na TEHAMA. Unaweza ukafanya mambo yako yote, lakini when it comes to monetize whatever you're doing, tayari itabidi uhusishe na wizara nyingine ambayo ni Wizara ya Fedha. Kwa maana yake kwamba kwa sababu jambo limetoka juu kwa Mheshimiwa Rais, limekuja kwetu, maana yake kwamba ile coordination ya namna gani twende pamoja litakuwa halina changamoto yoyote. Kwa upande wetu wa serikali tumejipanga, wizara yetu yenye sera, lakini tuna wizara ya utumishi ambapo kuna wenzetu wa IGA. Nimemwona DG wa IGA pia yuko hapa. Tunaamini kwamba serikalini muunganiko tulionao tukaungana na private sector hasa kupitia kwetu TCA, tunaamini kwamba tutafika katika safari ambayo tunaitamani. Na safari hiyo ikishafika, kwa sababu sisi kama serikali hatuwezi kutoa fedha nyingi za kwenda kwenye startups, itakuwa unrealistic fulani hivi, tutakuwa tunadanganyana fulani hivi.
Lakini sisi tunaweza tukatengeneza conducive environment for the startups to kick off. One of the conducive environment tunapoongelea, tunaongelea sasa sera yenyewe. Sera ikiandaliwa vizuri kwa kushirikishwa kila mdau, basi tutakuja kupata sheria nzuri ambazo zitamfanya mdau kuja kufanya mambo yake. Lakini vile vile wizara yetu tumeanzisha mchakato wa kutengeneza mwongozo wa namna ya kudhibiti bidhaa zinazozalishwa na kampuni changa. Kuna dhana fulani ambayo labda niliweke hili neno vizuri. Unajua mtu ukimwambia udhibiti, tunakimbilia kwenye controlling, si ndio? Actually we are not willing to control anybody. Tunataka kumwezesha, tunataka kukuza na kuendeleza. Hiyo ndo dhana ambayo tunataka kuwa nayo. Lakini tunaposema kwamba udhibiti ni manake ni kwamba at least kuna some regulations ambazo zitatuguide kwamba hey, hapa tutapita, hapa hatutopita. Wanasema kwamba ukihamishia pesa mtandaoni, ukahamishia shughuli zako zote mtandaoni, manake pesa katika mtiririko wa kawaida wa mtu aje akuibie mfukoni, sasa unaondoka. Sasa wale majambazi wata advance na wao watarudi kwenye nini? Kwenye mtandao. Sasa huko kwenye mtandao tunakuwa hatuna regulation za kutambua kwamba hili ni kosa, hili sio kosa. Ni lazima sasa tuweke controlling mechanism, sio kwa kuathiri ukuaji, isipokuwa kwa kumsaidia na kumlinda anayefanya shughuli hizo ili aweze kukua bila kuwa na changamoto zozote. Truly, I can tell you black and white. Mimi ni mtoto wa industry. Nimekulia katika industry from day one. Kwa hiyo na nilikuwa naongea na mwenyekiti kule Chemba. Nilikuwa namwambia kwamba kuna jamaa yangu moja mtoto Fernandez, tukiwa tuna hustle huko, tuliwahi kukutana sehemu fulani. Ukiwa hustler kuna vitu vingi sana utavipitia. Kweli si kweli jamani? Sasa ukishavipitia vitakufundisha na vitaku keep aware na baadhi ya mazingira ambayo sio rafiki na mazingira ambayo ni rafiki. Si ndio jamani? Kwa hiyo unfortunately ni kwamba kuna mazingira ambayo niliyaona nikiwa hustler na sasa nayaona katika serikali ya awamu ya sita yanaanza kuchukuliwa hatua. Hii ni dhamira ya kweli kabisa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.